Wamiliki wa hoteli za kitalii hapa nchini wamesema kuwa agizo la gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba la kuwahimiza kuanza kutoa huduma za kubadilisha fedha za kigeni ni fursa ya ongezeko la mapato kwao, kwani wanawapokea watalii na itaimarisha zaidi uchumi wa Tanzania. Tangazo la gavana Tutuba limekuja baada ya serikali kufanya marekebisho ya kanuni ambayo yalitokana na utafiti uliofanywa na kisha kugundua kuwa urasimishaji wa maduka ya fedha za kigeni haukugusa hoteli na hivyo kuongeza ubadilishwaji holela wa fedha hizo za kigeni hapa nchini.
Utalii itaimarika vizuri kwa sababu tunaongeza au tunapanua wigo kwa namna gani ya kurahisisha huduma hapa nchini Tanzania. Hivyo itakuwa rahisi kwa wageni wenyewe kuwapunguzia baadhi ya gharama au na muda wao au usumbufu wa kutafuta bureau de change, ambapo pia hapa kwetu Moshi ziko chache sana na benki mara nyingine zinafungwa mapema au zinachelewa kufunguliwa. Kwa hiyo hii itakuwa ni wigo mpana katika kukuza utalii nchini Tanzania.
Itasaidia sana kwa wageni wanaofika usiku kupata huduma hii, kwa sababu ukizingatia kwa sasa hii huduma inatolewa tu kwa mabenki na mabenki inafungwa mida ya mchana, lakini kwenye mahoteli hii huduma itaendelea mpaka mida ya usiku. Kwa hiyo itawarahisishia watalii wengi kupanga ratiba zao vizuri.
Tuna uhaba wa dola nchini na 80% ya pato la taifa linatoka kwenye utalii, na kwa sababu hiyo ilikuwa ni muhimu sana kuongelea kuhusu mambo ya dola na jinsi ya kuzipata. Kabla ya hapo hapakuwa na uadimu wa dola, lakini sasa hivi kutokana na uadimu wa dola tumeingia kwenye hiyo, tumepewa opportunity bila kulipa capital ya kuanzisha bureau de change katika hotels ambao tutapata exchange. Kwenye hoteli ni opportunity kwa sababu ni other source of revenue.
Lakini tukakuta hoteli nyingi zinapokea wateja wanaolipa fedha za kigeni, lakini fedha zile zimekuwa nyingine zinabadilishwa kiholela, kwa maana zinakuwa kwenye black market. Kwa hiyo tukaona tuwashirikishe na tukatengeneza hili dirisha ambalo masharti yake kwa wao ni just kuwa na hiyo hoteli inayopokea fedha za kigeni, sababu tayari ni biashara ambayo wamekuwa wakiifanya. Wanapokea fedha za kigeni lakini haziingii kwenye mfumo rasmi.